Buzuruga oye! Mwanza oye! Sasa ndugu zangu, nimefika saa ngapi huko mnakoenda? Kwa sababu hapa barabara mmeliziba kabisa ndugu zangu. Na mimi nilifikiri kwamba kesho tutakuwa na mkutano pale Mwanza. Au mnataka niwasalimu tu? Haya, mwadera baba bana bamayo. Mwisabe mwashi. Mlemara. Abakuli amang'ana mbuya. Amang'ana mazomu. Abajaruo yaore ngima wochimadala. Abahaya shumaramu waitu mwagira mayo. Abazinza shumaramu waitu. Abahaya shumaramu waitu. Abazinza surarugaba surachombeka. Abahamwiriwe. Murakomeye n'umuhiya barakomeye. Abachaga shimboni mai shimboni shavo. Abagogo mbukweni. Masinduka mkulyachi. Abahehe kamwene. Munogage. Abajita kampeba chasugu. Mwongera abarijaika. Ulio mwamba, ulio masika, ulio jaji. Asalamu alaykum. Wanyakyusa ugonile mnyampara. Wa Mtwara, Mtwara kuchere. Makabila yote yapo. Na huo ndio Utanzania ninaoupenda. Ndugu zangu wa Buzuruga, ndio ninaingia Mwanza. Nimetoka Musoma. Njiani nimesimamishwa mara nyingi kweli. Ninaomba basi mniruhusu niingie Mwanza ili kesho tufanye mikutano vizuri. Ninawapenda sana, ninapenda sana maendeleo yenu. Ninaomba katika tarehe 28 mwezi wa 10 mnipe kura zenu ndugu zangu. Mtanipa kura ili muwaonyeshe hao wanaonitukana, ili muwaonyeshe wale ambao wapinga maendeleo, ili muwaonyeshe kwamba Tanzania tulitoka mbali, kwa sababu ninyi mnafahamu mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Hata hii stendi haikuwepo, hata barabara hili halikuwa pana hivi, hata hii miji mpaka magorofa ya kule hayakuwepo, hata umeme haukuwepo mwingi kiasi hiki, hata hili barabara la kwenda Pasiansi halikuwepo. Nikivitaja ni vingi mno. Ninaomba basi ndugu zangu mniruhusu niende ili kesho tujiandae kwa ajili ya mkutano mzuri zaidi. NYAKATO oye! Nitaomba pia mnichagulie Angelina Mabula. Ni mama mchapakazi, amesimamia maendeleo hapa na amenisaidia sana katika kazi ya uwaziri. Anawapenda wana Mwanza. Ninaomba mumrudishe tena akawe mbunge awakilishe. Diwani wa hapa ni nani? Hebu simama diwani pale wakuone. Wewe una kipara kama mimi. Omba kura mara moja, mumruhusu diwani mara moja aombe kura mara moja. Mheshimiwa wabunge wataomba kesho tafadhali. Haya diwani omba kura mara moja, usiseme maneno mengi.
CCM Magufuli wewe! Angelina wewe! Naomba wote tuliopo hapa tarehe 28 mwezi wa 10 tumpigie kura Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tumpigie Angelina Mabula, tumpigie na Mansura Sadiki Msijalie diwani wenu wa kata ya Buzuruga. CCM nani kama Magufuli nani? Asante sana Mheshimiwa Rais.
Na ndugu zangu, ninachowaeleza hasa vijana, tuna mipango mikubwa ya kusaidia vijana, na ndiyo maana tumepanga kuvifufua viwanda vyetu. Hapa tuna Mwatex, tuna Pamba Engineering na viwanda vingine.
Tumeshajenga viwanda zaidi ya 8,440. Tunataka tuwe na viwanda vingi kwa ajili ya kutengeneza ajira ya vijana wetu. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Na mtazamaji wa TBC1, mwendelezo huo wa mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli, na kama ulivyoshuhudia kupitia luninga yako hapo akiwa katika eneo hilo la Buzuruga, lakini watu pia wakitaka kusalimiana naye, na nimekufahamisha tu kwamba utakuwa ukipata matukio haya moja kwa moja kupitia TBC1 pale tunapopata kutoka huko katika jiji la Mwanza kama ulivyosikia, na hapo unavyoona sasa ndo anaelekea sasa jijini Mwanza, Mwanza mjini, baada ya kupita maeneo mbalimbali yakitokea huko katika mkoa wa Simiyu, ambapo pia tulimshuhudia akiwa katika wilaya ya Busega akizungumza na wananchi mbalimbali kunadi sera za chama hicho ambapo wananchi watakapopendezwa waweze kuchagua Chama cha Mapinduzi kupitia viongozi wake hapo Oktoba 28. Na kumbuka kwamba unasisitizwa kwamba utapiga kura tu ukiwa umejiandikisha kama kutambulika kwamba wewe unaweza kupiga kura. Na mtazamaji wa TBC1, nikukumbushe tu kwamba tarehe Agasti 26 ndiyo tarehe ambayo ilitangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na tukashuhudia vyama mbalimbali vikizindua kampeni zao ikiwemo Chama cha Mapinduzi CCM, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Pia umeweza kushuhudia vyama vingine vikizindua kampeni zao katika maeneo mbalimbali huko katika mkoa wa Lindi tumeshuhudia chama cha ACT Wazalendo, lakini pia katika jiji la Dar es Salaam hapo jana tumeshuhudia vyama vingine vikizindua ilani ya vyama vyao kuanza rasmi sasa kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania katika kujinadi kupitia hizo sera zao ambazo wamezizindua. Tumeona jana Chauma pamoja na NCCR Mageuzi nao wameweza kuzindua kampeni zao, na tumeona pia vyama vingine kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo kikiendelea nacho kuchanja mbuga kunadi sera zake katika maeneo mbalimbali, ikipita katika jiji la Arusha tumeshuhudia, na jana pia walikuwa katika jiji la Mbeya wakiendelea kunadi sera zao ili waweze kupata ridhaa ya watu kuwachagua katika nafasi mbalimbali ambazo nimekutajia za udiwani, ubunge pamoja na uraisi. Kama unavyoona msafara huo ambao umebeba mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ukiendelea kuchanja mbuga kuelekea katikati ya jiji la Mwanza, tunasema Mwanza mjini, na ametaja kwamba ni maandalizi tu ambapo kesho ndipo ataweza kupata fursa ya kuzungumza na wakazi wa jiji la Mwanza na vitongoji vyake katika kuendelea kunadi sera za Chama cha Mapinduzi na kuwanadi wagombea ambao wanagombea katika nafasi ya ubunge pamoja na udiwani. Kupitia TBC1 kwa vyama mbalimbali ambavyo vinashiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020 utavishuhudia kupitia televisheni yako ya taifa vikiendelea kunadi sera zao katika maeneo mbalimbali na kuomba ridhaa ni nini watakifanya kwa wananchi katika miaka mitano endapo watachaguliwa. Na kama umeshuhudia punde tu mgombea huyo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM akiwa katika eneo hilo la Buzuruga akisimamishwa na watu, na hapo utashuhudia punde tu, tumsikilize ni nini ambacho anakizungumza.
Mabatini oye! Mabatini oye! Ninyi watu wa Mabatini wachokozi kweli. Mmekuja kusimamia hapa hapa kwenye daraja mnikumbushe kazi niliyofanya. Haya basi, kwa kweli leo ni kazi.
Nitafika saa ngapi sasa Mwanza, ndugu zangu? Kwa sababu kesho tuna mkutano. Basi anayegombea udiwani hapa ni nani? Ingia kwenye gari pale uombe kura. Madiwani oye! Haya, omba kura baba, taja jina lako.
CCM oye! Magufuli bomba! Mabula safi! Mtobi safi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba nichukue nafasi adimu kuzungumza maneno mawili matatu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa, naomba ulituahidi 2015 hii barabara kwenda mpaka Nyambiti itajengwa kwa lami, mpaka leo haijajengwa. Lakini jambo la pili,
Sasa rafiki yangu, usiniwekee maneno ambayo sikuzungumza.
Haya,
Wewe kama naomba omba tu.
haya, naomba mzee na leo mpa naomba niseme kwamba naomba kura zote tarehe 28 mwezi wa 10 kwa mzee Magufuli.
Okobicha.
Wangapi watampa? Mabula wangapi watampa? Diwani Mtobi wangapi watampa? Asante sana mzee Magufuli.
Haya, haya. Kuna diwani mwingine wa maeneo haya? Haya, nenda baba.
Kuruka oleshoka. Haliboka dibakema magosha Magufuli pedogantolela.
CCM Magufuli Mabula Maebe! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ninawaomba kura kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kura kwa rais, kwa mbunge na mimi diwani wa jirani. Samu!
Mabula yuko hapa, huyu Angelina yuko mbali, si ndio? Hapa ni Wanyamagana. Mabula Wanyamagana yuko mbali. Ingia babu, ombe kura mara moja.
Pombe abakuya mahela penikabona na lami Ojani pombe oraisi wise amaendeleo mwa John Pombe.
Haya, dakika moja, omba kura baba.
Mabatini oye! Ndugu zangu wana Mabatini, niwaombe sana tarehe 28 kura zote za kishindo za Mheshimiwa Rais tumpe Dr. John Pombe Magufuli. Na sababu moja kubwa tunayotaka tumpe kura zote, Mheshimiwa Rais, unavyoiona kata ya Mabatini, wakazi wake wengi wanaishi kwenye milima, na bunge lililopita kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Makazi umeruhusu wapewe leseni za makazi sawa na hati miliki kwa kila mmoja anayeishi kwenye milima. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana, tunaendelea kukuombea kibali kwa Mungu aendelee kukupa nafasi na tukuchague tena. Naomba kura zote kwa madiwani wa CCM, msichanganye na kura zote kwa mbunge wa CCM Mabula Stanislaus, mtoto wa mjini. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mabula oye! Madiwani oye! Mabatini oye! Ndugu zangu wa Mabatini, ninawashukuru kwa makaribisho mazuri. Ninajua kesho tutakuwa na mkutano mkubwa pale CCM. Hapo tutajimwaga mengi na mimi nitazungumza mengi. Lakini ninachotaka kusema tu, ninawashukuru sana kwa ushirikiano wenu mzuri mlionipa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Ninawashukuru kwa sala zenu na maombi yenu. Niko tayari kutumika tena katika miaka mingine 5. Mliniamini katika miaka 5 na mimi ni mtumishi wenu. Anavyozungumza Mabula, Nimeshasema na ni lazima ili tulimalize. Wale wananchi wanaoishi milimani wanakubaliwa kukaa mle na hakuna hata mtu mmoja atakayetolewa, na awe chama chochote, maendeleo hayana chama. Diwani alichomekea kuhusu barabara, anafahamu mimi napafahamu huku pote pale mpaka kwa mzee Iseme napafahamu. Nasema uongo? Ninachotaka kuambia, tuchagueni. Yale mambo yaliyobaki tutayabeba. Ninawashukuru sana ndugu zangu. Nimeingia Mwanza, nimeingia kwenye jiji la Watanzania. Ninawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Wangapi watanipa kura jamani? Wangapi watanipa kura? Basi tupeni kura madiwani, wabunge, na mimi naomba kura. Lakini leo Mwanza mmefunika. Yaani kuanzia Kisesa watu wamejaa barabara yote. Ndio maana nimeahidi kule kwamba badala ya kuwa na wilaya mbili katika jiji la Mwanza, nitakapochaguliwa nitaongeza ziwe wilaya tatu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Ojani Pombe Magufuli ekura pyeto gantolele. Magufuli elikuru kaole soka. Magufuli pyeto gantolele.
Naam, ni katika mwendelezo wa mgombea huyo kuendelea kuomba kura kwa wananchi mbalimbali ambao wamejitokeza katika maeneo mbalimbali ambayo wamepita hapo katika jiji la Mwanza, na punde tumeshuhudia akiwa katika eneo la Mabatini, lakini kubwa akiendelea kusisitiza kwamba kesho ndipo ataweza kuzungumza mengi, kumwaga sera ambazo zipo katika ilani ya chama hicho cha Mapinduzi, na pia akiomba kupata ridhaa ya kuweza kuongoza tena kwa miaka 5. Na umeshuhudia hapo akiwanadi pia wagombea wa nafasi mbalimbali za udiwani pamoja na ubunge katika maeneo ambayo anapita. Msafara huo unaamba kama alivyoelezea kwamba ndio kashatinga basi katika jiji hilo la Mwanza kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya kufanya hiyo shughuli kubwa ya kunadi sera za chama hicho cha Mapinduzi CCM. Na nikukumbushe tu, vyama vingine tayari navyo vimezindua ilani zao na utekelezaji watakaoyafanya kwa miaka 5, ikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambacho nacho kimeweza kuzunguka katika maeneo mbalimbali hapa Tanzania, na pia kilishapita katika jiji la Mwanza, ilishapita katika jiji la Dodoma, na jana tumeshuhudia wakiwa katika jiji la Mbeya. Ni katika harakati za kuomba kura na kunadi kile ambacho nakiamini wananchi wataweza kutoa ridhaa hapo itakapofika Oktoba 28. Na vyama vingine ambavyo pia navyo vimeweza kuzindua ilani zao na kuanza kampeni kama chama cha ACT Wazalendo ambacho nacho kilizindua ilani yake na kuanza kufanya harakati zake za kuomba kura nao kwa ajili ya kupata ridhaa katika nafasi tatu muhimu ambazo wanazoziwania katika kuwakilisha wananchi katika serikali. Lakini pia tumeshuhudia pia chama cha Chauma hapo jana ambacho nacho kimezindua ilani yake ya chama kwa ajili ya kuanza sasa kumwaga sera kwa wananchi mbalimbali katika maeneo mbalimbali nao waweze kupata ridhaa katika nafasi hizo tatu muhimu. Lakini NCCR Mageuzi nao hawakubaki nyuma, wamezindua nao kampeni zao hapo jana katika viwanja vya Zakhem huko Mbagala, nao wakiomba ridhaa na kuwanadi wagombea katika nafasi hizo mbalimbali ambao nao wataweza kushindana na hivi vyama vingine hapo Oktoba 28, ambapo Watanzania wataweza kupiga Kura ni kwa wale tu ambao wanatambulika rasmi ama wamejiandikisha katika daftari la wapiga kura. Kupitia TBC1 utashuhudia mengi hayo katika harakati hizo za kuomba kura kwa vyama mbalimbali hivyo vya kisiasa katika ile tunasema harakati ya kushika dola. Na nikushukuru sana mtazamaji wa TBC1 kwa kuwa sote hapa tukikupa hili na lile ambalo linaendelea katika kampeni za uchaguzi.